Kubwa nimefanya.
Nilimuuliza mtu, kwani hivi dada Joy ananufaika wapi? Kwa sababu naona mbona kama tuko fit, tunakula, tunalala, tunatumia maji yake, tunaoga. Kwani yeye ananufaika vipi? Kuna kitu anapata vipi? Maana unajua nashindwa kuelewa kwa hizi ofa. Tunakula lakini tunapikiwa na anayetupikia naye amsomi.
Super professional.
Amesomea mapishi.
Ndio hivyo. Kwa sababu mimi sipendi vitu vibaya, mimi napenda vitu vizuri.
Nimeona kama
Alafu mimi naamini kabisa kwamba ili ufanikiwe inabidi usaidie binadamu.
kweli.
Ili ufanikiwe. Mi naamini hicho kitu kwamba ukisaidia binadamu wenzako ndio Mungu anakufungulia baraka.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tulivyoangalia, mabosi wanatulipa, hawapati wadada bure. Lakini wadada kwa sasa hawalipi. Kwa sababu tulivyoanza wengi walikuwa ni wale wenye hali mbaya sana. Yaani mtu ambaye hata nauli kufika kituoni hana. Sasa wewe ukianza kumwambia alipie ni mtihani. Lakini bado nina imani kwamba kuna namna ambavyo Mungu atafungua milango. Kwa sababu mabosi kile wanacholipia angalau kinawezesha hizo huduma ulizoona zinaendelea.
Amina.
Hatuna haraka. Yaani mimi ni yule mtu kwamba sihitaji kuwaumiza watu ili mimi nifanikiwe. Na ndio maana hata wadada huwa nawaambia inabidi ahadi tuliyoitoa kwa bosi tuitimize.
Kweli.
Sio tujiangalie tu wewe umeenda kwa bosi umekaa miezi miwili mitatu umeshapata kihela chako ambacho unaona hiki labda kinaweza kikanisaidia, alafu huku ukavuruga mradi. Hautabarikiwa. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kusimama kwenye haki na ile yani, kama ulikubali kufanya kazi kwa mwaka mmoja, maana yake hiyo ni haki yetu tunaidai. Kwa sababu ukisema huwezi, geti lile pale, si ndio? Maana yake ukikaa humu ndani mpaka tunakupitisha kwenye programu zetu, umekubaliana na sisi. Kwa hiyo hiyo ndio haki yetu tunaidai.
Ndiyo.
Yaani ni haki, lazima uilipe kwamba unakaa mwaka mmoja hatutakuchaji chochote, au kama utataka kukatisha basi kuna chaji utapata, ndio ile dhamana tuliyoiweka. Lakini otherwise mabosi wanachangia na mradi wetu kwa kweli tunaufanya kwa shida. Wewe sasa nafikiri ni kibiashara una upeo mkubwa, ni sawasawa na ndoto yako ya kuanzisha shule, lakini unaanza na darasa hata moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo umeona hata sisi kituo chetu sisi tunakaa humu, yani ni ile unaanzisha biashara nyumbani. Sisi tunakaa hapa hapa, lakini ndoto zetu ni kuwa na center.
Amen.
Umeona hii hapo ni hostel au majirani zetu.
Ndiyo.
Ndoto zetu ni kuwa na hostel inayojitegemea. Lakini wakati biashara ni ndogo na nataka ni kuencourage, nenda kajenge darasa moja. Usianze na madarasa mawili. Ukiwa pale utajenga kama hii hostel unayoiona hapa.
Amen.
Utajenga madarasa ya kutosha.
Amen.
Lakini anza na moja ambalo ndio huku umekuja kutafuta mbegu. Anza na darasa moja, usijistress, anza darasa moja, jenga vyoo viwili, cha wanaume na cha wanawake. Labda na kaofisi. Anzia hapo. Alafu vingine vitafanyika ukiwa pale. Sisi hapa tunaamini kabisa, mimi huu mradi umeanzia nyumbani na ninaamini utafikia mahali utoke, yani ni useparate. Kwa hiyo nimependa sana una courage kubwa. Ni ngumu sana mwanamke ambaye ameshafikia malengo, yani amepiga hatua fulani alafu awaze kuja kuanza tena upya. Wanawake wengi wanapata shida hapo sana.
Kweli.
Mtu ambaye alishakuwa na maisha yake alafu anaona mambo hayaendi vizuri, ukimwambia akaanze sehemu, anaona yani yuko sasa hapo ndio mambo ya kudanga yataingia humo, ataanza kutafuta watu wa si ndio? Na watu watakupiga kalenda, mtu atamwambia wewe usijali njoo nini, kumbe unajikuta umeshamaliza watu sijui wangapi na hakuna hata mmoja, wote wamekupiga bloku, hakuna anayepokea tena simu yako.
Ndiyo.
Si ndio maisha tunayoyaona?
Kuna magonjwa.
Magonjwa yapo, asante dada. Kwa hiyo lazima tu ukubali, yani lazima maisha ndivyo yalivyo, kuna kupanda kuna kushuka, usione aibu, ni pati ya maisha. Yani unaposhuka pale kuna vitu vya kujifunza, kwa hiyo usiogope.
Ni kweli.
Yeah, umetupa fundisho zuri sana.
Nimejifunza.
Yeah, na nimefurahi kuona tunaye super professional. Yani huyu wewe ni aina ya wale watu ambao tuliwatengenezea 500,000 kabisa kabisa bila mashaka, na imani mume wangu atakuwa alikwambia hicho kitu. Kwa sababu aliniambia kuna professional nataka ufanye nao interview. Bila shaka we ni mmoja wapo.
Ndiyo.
Tunahitaji watu kama nyinyi. Yaani ndio hawa sisi tulitengeneza kategori ambayo hatujapata watu ambao yani smart wako wengi, traditional ndio usiseme, lakini hizi level Hata professional wanakuja wale entry ambao ni wa 300,000, mtu katoka tu chuo hana hata uzoefu, tunawapata. Lakini super professional ambaye ana uzoefu kama wewe, hawa ni wachache sana. Na I'm sure sehemu unayoenda kufanya kazi watafurahi sana.
Amina.
Na ukifanya vizuri huwezi kujua.
Amina.
Unajua watu ambao wako tayari kulipa hela kama hizo mara nyingi pia ni watu ambao wana mioyo fulani, huwezi jua. Kwa hiyo Mungu inawezekana amekuleta huku ili ukatimize ndoto yako, kwa sababu mabosi wengine huwa wanauliza una malengo gani, unataka nini?
Amina. Ni kweli.
Saa nyingine wanasaidia, wako wachache waliosaidiwa kupitia huu mradi ndoto zao, lakini sisemi kama ndio uende na matarajio hayo.
Kweli.
I'm just saying kwa sababu mimi ni mtu ninayeamini kwenye Mungu ana njia zake ambazo ni tofauti na njia za wanadamu.
Ni kweli. Hakika.
Wewe unaweza ukafikiri huku umekuja unaenda sehemu ambayo sio, kumbe ukakuta ni kama Yusufu alivyouzwa kule alikoenda utumwani, kumbe ndo anaenda kuwa mfalme.
Ni kweli. Hata mimi nachukulia changamoto pia kama fursa.
Yeah.
Ndio maana hata nilipopata changamoto hiyo nikapata muda wa kutuliza akili, nikasema naanza.
Wow. Yeah.
Hapo hapo niliporudi basi naanza.
Hiyo ndo spirit, hiyo ndo attitude.
Kwa nikatafuta cha kufanya.
Yaani ukienda hivyo unafanikiwa. Wewe unayetaka kuwa kama mimi, hizi umesikia? Huyu sasa ndio tunaendana kabisa. Mimi unafikiri mambo kama hayaeleweki? Haya makucha nakatilia mbali, naenda pale naanza kusugua masufuria anang'aa kama sijui kitu gani. Kazi za nyumbani ni kazi hazina stress. Unalala, unakula, unaamka, mwisho wa mwezi unapata chochote, unaanza upya. Yeah.
Nilishawahi pia pata changamoto na before. Nikati naanza, si unajua wakati unaanza vitu kama hivi, mtu kukupa mtoto kukuamini ushinde naye ni changamoto.
Ni ngumu.
Kwa hiyo nikajipa muda miezi kama 6 nilikuwa na watoto watatu.
Yaani wewe
Na nilichukua nyumba nzima. Kwa hiyo nikawa nimeilipia nyumba nzima. Lakini watoto nikawa watatu, nailipia miezi 3, miezi 6 nikawa na watoto watatu. Kwa sababu
una imani kali. Una imani kali. Hii ndio ile imani Yesu alisema ukiwa na imani hii unahamisha milima. Ndio huyu dada sasa.
kwa hiyo sasa hapo nikabidi niwe nafanya natembeza dagaa. Kuna dagaa fulani zipo Mwanza zinakuwa zimeungwa, zinakuwa nzuri, zinaungwa si vitunguu saumu, tangawizi. Eneo nilokuwepo ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaa naagiza kutoka Mwanza, nazichukua, napaki, natembeza kuanzia 500 mpaka nilipokuwa kusimama tena. Nilipokuwa stable basi nikaendelea sana kufungua kituo kingine ambapo
Kwa hiyo ulifikia vituo vingapi?
nilifikia vituo vitatu ambavyo vimesimama stable, nilifikia vitatu. Lakini nikaja kuyumba mambo, nikaolewa hapo. Alafu hapo ndo nikayumbia.
Aya, basi tuishie hapo. Basi jamani, wanaume waseme tunapiga nani ndoa nini? Maana wakawi kusema nishasema huyu dada hafai kabisa. Mimi si comment. Ila ulivyoolewa tu vitu vikayumba.
Hapo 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 ndo hapo ni mpaka sasa hivi nipo hapa, lakini pia nachukulia kama fursa.
Haya, haya.
Nachukulia kama fursa kwa sababu nimejifunza kutoamini watu, nimejifunza kujitegemea, lakini nimejifunza kuvumilia zaidi.
Wow.
Lakini pia nimejifunza changamoto inapotokea ni sehemu sahihi sana ya kuangalia wapi umekosea alafu uanze upya wapi.
Wow, wow, wow. Wewe unatakiwa uanzishe semina sasa jamani. Uwape semina wanawake. Maana si una mafundisho, yani una vitu ambavyo unajua ukimwelekeza mtu by experience ni rahisi. Mimi naweza kumwambia mtu hivyo lakini akaona wewe sasa hivi si maisha yako mazuri. Lakini wewe unavyokuwa huko kwenye ile situation ngumu na still unaongea maneno yenye uhai kwamba hujakata tamaa, kwamba ni wakati wa kuangalia umekosea wapi, ni wakati wa kujifunza, ni wakati wa kunyanyuka, alafu umekuja hapa kwa vitendo.
Kwa sababu kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Lakini unaweza anguka. Lakini pia kuanguka sio kufa. Kama hujafa ulipoanguka jikung'ute, safari iendelee. Kwa hiyo safari, kwa sababu hata ukibaki hapo unalia, maisha ya stop yanaendelea.
Yanaendelea.
Kwa hiyo sasa uamuzi ni wako, uendelee hapo unalia au uendelee mbele. Kwa hiyo sasa nilipofika mahali nikasema mimi umri unaenda, yani nilijipa tu mlikizo ya miezi michache. Kwa hiyo nikasema nimeanguka, nimeangalia kilichoniangusha kile kisiki. Kwa hata ninaponyanyuka nahakikisha natembea kwa uangalifu. Ukiruka na haipo mbele nisikutane na kisiki cha namna hiyo.
Usijikwae tena.
Basi maisha yaendelee.
Theodora, jamani, asante, tumefurahi sana. Jamani, si mmemsikia dada? Mmejifunza eh? Na imani yani kuna mafundisho makubwa sana. Mimi nimekuwa very much inspired jamani.
Amen.
Yeah.